Ambao wanafanya kazi watalipa kile wanachokikatwa kitahudumia na wale ambao hawafanyi kazi.
Sawa.
Ndiyo, zaidi ya miaka 13 sijaona tukiwa tumezika mtoto mchanga. Mara ya mwisho mtoto aliyezikwa alikuwa amezaliwa tu na tatizo, basi akapata mshtuko ikawa imeondoka.
Okay.
Hata hivyo nadhani hadi sasa hivi miezi zaidi ya 6 wazazi wanafuatiliwa nini kilitokea kwa mtoto na waganga ambao walikuwa wanafuatia mtoto huyo. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, unaweza mtu aweza kafa leo bado na kesi zikaendelea nyuma, wajue ni nini kilimchukua, kwa kuwa sio rahisi kusikia kwamba mtoto ameondoka kwa mazingira kama
Kule shetani hayuko. Eh? Canada shetani hayuko.
Shetani yupo, ila nadhani kuna mahali pengine wapo wasaidizi wa shetani.
Sasa Aha, kuna mahali kuna wasaidizi wa shetani wanakuwa wameachwa, wanafanya kila wanalolitaka.
wapo, Hicho ninachofikiri.
Na ikitokea umepiga emergency, umeumwa, mtu anaumwa, staili unavyotibiwa ni ile kwamba unalipa kwanza ndo wakutibu, unajipeleka mwenyewe, umepiga emergency, unaumwa, wanakutreat vipi? Wanakuhudumiaje?
Kwanza emergency kama emergency kule unaweza ukakawia. Unaweza ukaenda kama hauna hauchemki. Maana yake uko chini ya 38, unaweza
Maiki mdomoni, sogea kidogo.
Unaweza ukabaki hata zaidi ya masaa 6 hujahudumiwa.
Ndio.
Wanahudumia kwanza wale ambao wamezidiwa.
Okay.
Lakini
ukiwa nyumbani ukatoa taarifa naumwa.
Ukiwa nyumbani ukatoa taarifa, hapo sasa unahitaji utibiwe haraka, watakutumia ambulance na itakuja kuchukua nyumbani. Na ni bure. Safari ya kwanza, safari ya pili ni bure, safari ya tatu ndo watakuchaji. Na yenyewe ni dola 50. Lakini matibabu kama matibabu hayachajiwi. Tunapofanya kazi huko huko, yale makato tunayokatwa kila unapolipwa mshahara wako moja kwa moja na matibabu yamo. Kwa hiyo hakuna mgonjwa ambaye anachajiwa kwamba atalipa kiasi fulani. Utahudumiwa ni bure, watoto watasoma ni bure. Ni kazi.
Sawa.
Basi endapo anaweza katokea ni mgeni labda. Endapo anaweza katokea ni mgeni labda umekuja kunitembelea na sikuchukua bima mapema ya kwako kama mgeni, hapo ndo inaweza kanigharimu kiasi kikubwa, ambapo huduma ya kwanza inaanzia dola 15,000. Lakini kwa raia au kwa mkaaji ambaye anakuwa yupo kule, matibabu yote ni bure.